Kwa wiki moja sijaonekana hapa, unajua nashughulika na maneno yangu ya nyumbani.
Aliambiwa apewe 10K aonyeshe uume wake, akatoa.
So mimi nasimama kiti cha MCA na pia mimi nawaomba tafadhali support yenu.
Ward gani? Ward gani?
Mimi siwezi bila support yenyu. Kwa hivyo unaweza ni support kwa hii namba 0707 29 78 14.
Ward gani?
0707 29 78 14. Wewe unaweza cheka, mimi sijakuomba kama hutaki unipe usinipe, si lazima unipe.
Ward gani? Ward gani?
Na bado nitafanya.
Deno, tunauliza ward gani?
Sasa mimi nataka kusema hivi, South Bukusu Ward.
Oh, good.
South Bukusu Ward.
Sasa nimesikia. Ashajibu.
Sasa mimi nataka kusema hivi.
South Bukusu.
Mimi niliona watu kule State House. Ule rais akakusanya vijana akawapeleka huko. Walifanya mzuri kwenda kukula, lakini mimi kama kijana wa Rigathi Gachagua mimi sikuonekana huko.
Haukuenda?
Mimi nataka kuambia Rais William Kipchirchir Ruto na ndugu yake mkubwa Raila Amolo Odinga kuwa ya kwamba chuma chao kimotoni. Juzi nilimsikia Raila akisema ati sasa wameungana fully. Ati sasa wanataka kukuja. Mimi nataka kuambia rais, tafuta mtu mwingine akupange. Kama ni huyu mzee wa 90, haki ya Mungu tutakuocha asubuhi. Mimi nataka kuambia rais, huyu Rigathi Gachagua ambaye ako Amerika, umesema ati wewe unataka kumshika. Nataka kuambia sisi kama supporter wote wa Rigathi Gachagua tutakuwa pale airport.
One time.
Na mtu yoyote atajaribu kuja kushika Gachagua, hii Kenya walai itakuwa public holiday.
Allah!
Hamtaenda. Mpaka Gachagua arudi itakuwa ndani. Itakuwa public holiday. Mimi msiniuzie uoga. Nimesema Rigathi Gachagua ako na right yake ya kuongea. Na wewe huwezi kutishia former deputy president hatutamshika. Ako na makosa gani? Wacha ni kwa ukikaa na mwanamke, huyo mwanamke anakujua in and out. Sawa? Rigathi Gachagua anajua William Ruto in and out.
Rege baba.
Hii kitu Rigathi Gachagua alisema ni ukweli. Hakuna ati maneno ingine, ende ulize Gachagua.
Uko na evidence?
Mimi nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi. Wewe Rigathi Gachagua, wewe kuja na useme masaa. Huyo Murkomen anajipiga kifua, ajaribu hiyo kitu yenye anataka kusema. Unajua saa hii Rigathi Gachagua amereplace Raila Odinga. Unajua Raila wenyu alikuwa broker, ule sio broker. Ule hapo sawa. Na mimi nimeona mkutano leo ya Edwin Sifuna, Caleb Amisi, huyu mama wa Githunguri na MP wa hapa Embakasi
Achana Deno. Deno anataka majani ya Gachagua.
Huyu mama Githunguri hana jina.
East wa Mchomba. Nataka kusema hivi, hiyo mikutano ya vijana sisi tunaunga mkono, waendelee kufanya mkutano
Wa mjomba ni kijana.
Ruhusu waje aongee.
huo. Na mimi nataka kuambia babu, uko sawa na future yako, vile umeamua kutoka kwa buroka, future yako itaonekana.
Iwi.
Na mimi nataka kuambia Edwin Sifuna, wacha hiyo mchezo na kuanga naye. Kama utaki ODM, wewe resign, ungana na wenzako tusonge mbele. Na hiyo mkutano mkiweka hivyo, mjue candidate ni George Natembeya. 2032, 2027 iko na nani? Ruto. Ruto ni nani? Wacha niwaambie wananchi ukweli. Wacha niwaambie ukweli. Hiyo mkutano yenye hao vijana wanafanya, wote hawataki kuannounce ati hawataki ODM. Wote wa announce watoke ODM, tuungane chama mzuri, sisi tutengeneze serikali ya 2027.
Wapelekeni kelele huko.
Na mimi nataka nikiamua, nikimalizia, nataka kuambia rais na nataka kuambia watu wa Mount Kenya, watu wa Mount Kenya, tafadhalini, mtu ambaye anaweza waokoa, mtu ambaye anaweza simama na biashara yenyu ni Rigathi Gachagua peke yake. Na kama nyinyi mtakubali Rigathi Gachagua ashikwe, mimi nataka kuambia biashara yenu itamalizwa. William Ruto na Raila Odinga wako na nia mbaya na nyinyi. Na nitasema ukweli, hawa watu waliungana 2007 wakasema 42 against 1. Sasa wameungana ati wanasema washike Gachagua. Mimi nataka kuambia William Ruto, Na Raila Odinga. Haki ya Mungu, dare touch our son. Rigathi Gachagua, hii town hakuna mwenye ataingia ndani. Na sisi hatushikangi mawe. Sisi hatushikangi mawe. Mimi nawaambia upa ukweli. Sisi hatutakuja na mawe. Na ninawaambia kama mnasemanga nyinyi ni wanaume kamili, shika Gachagua. Asanteni sana.
Asante sana.
Wakati uliita vijana State House, mimi nilikuwa ninajua nikikuja hapa napata kila kijana na Uber, napiga Uber. Kwa sababu we ni president, you are capable. Nakuja hapa naona vijana ambaye walikuwa State House wanatembea miguu, hata pikipiki ya 100,000 wana.
Wewe nani?
Tulia. Naomba mtulie. Hiyo 200 ulipewa State House haiwezi kukusaidia. We are fighting for this nation. We don't want PR. Mnanielewa? Mtu yoyote mwenye amewahi kuwa kwa serikali ya Moi, hatutaki kuona kwa hii serikali 2027.
Hey, Asante, erokamano.
Munasikia? Babu Owino, Babu Owino ni fresh blood. Hii kitu anatafuta ya governor asitafute, atafute president.
Ayeye, erokamano.
Babu Owino, tafuta president 2027. Tumechoka na uongo na statements, na mnaogopa, mtaki kusema. Tunasikia vibaya, mtu anakuja hapa anapewa 2,000 anaitikia tutam tutam tutam.
Hey, ona bwana.
Itakusaidia na nini? Watu wanaumia bro.
Na unalipa nyumba 5,000.
Hapa, hii watu wote mko hapa, hakuna mtu akona kazi ya maana hapa, na mnapiga kelele hapa. Mnapiga kelele ya nini? Hiyo ni ukweli ama ni uongo?
Ni ukweli.
Unapiga kelele hapa, ukirudi hata nyumba ya kulipa 2,000 unaenda kushinda. Sikia.
Ona nani?
Babu Owino asimame president 2027, tutampigia kura. Kiti ya governorship ya Nairobi.
Ongelesha hao watu, sio mimi.
Nimesikia, sikiza, nimesikia kuna mama hapa anaitwa Agnes. Agnes, simamia hiyo kiti, wewe ni mama. Mama anajua uchungu ya watoto wake.
Najua nini?
Mnasikia? Babu Owino asimame president. Mimi hiyo ndio yangu ya leo peke yake.
Asante.
Mimi ndio opposition leader, nimechukua pali ya Songa. Songa ameenda break kidogo, ameniwachia nichukue uongozi. Sasa bwana, wewe nyamaza hapo wewe.
Nyamaza hapo na ndio umekuja.
Sasa mimi oya, mtanyamaza ama huyu jamaa ni mjinga aje. Haya, wacha nianze. Huyu jamaa ameleta kisirani mingi hapa. Kwa majina naitwa Kidero Jasuba, mimi ndio opposition leader wa hii bunge. Ukitaka opposition kuja kwangu. Sasa mimi nataka nianze na mada ya governor wa Nairobi. Mimi nataka niambie kuna Babu, kuna Gakuya na kuna Agnes Kagure. Kwanza mimi nataka niambie Babu Owino. Babu Owino rafiki yangu. Na Babu Owino ni kiongozi. Babu Owino sisi tunamuombea aende achukue ile kiti ya kingpin ya Wajaluo. Awachane na mambo ya governor. Kwa sababu kiti ya kingpin ya Wajaluo iko vacant. Ule rafiki, ule mzee amechoka. Aende achukue. Awachane na mambo ya governor hii. Sasa mimi nilikuwa naomba Babu popote yako, yeye ni rafiki yangu, aende achukue ile kiti. Akishachukua ile kiti, hizo miaka zitakuja, aweke Wajaluo pamoja, akishaweka pamoja, achukue upresident. Kwa sababu akichukua governor Nairobi, ataenda wapi? Watamsumbua tu. Sasa mimi nataka niwaambie hivi. Hapa Nairobi venye Nywele Sosa amesema, tumejaribu wanaume, imeshindikana. Sasa ni wakati wetu pia tujaribu mama. Unajua mama ni mtu hata kama uko na shida, hata tembea tu hapo kwa barabara, ukutane na mama akitembea kwa barabara, umwambie mama, mimi nimelala siku 2 kama sijakula. Mama Atakuambia mimi niko na 50 bob, lakini chukua hii ndio wengine kwa nyumba. Lakini kutana na huyu Were, umwambie mimi nililala njaa, atakuambia mimi nilikuleta Nairobi, atakutusi. Lakini mama atakusaidia. Najaribu kusema hivi, hapa Nairobi tulijaribu Kidero. Kidero kazi yake alikuja kaiba na akaweka nyazi. Nyazi yake hata ilichomeka. Tukaweka Sonko, Sonko ndiye alikuwa sawa, lakini utendakazi wa Sonko walimpeleka nyumbani, wale Masangwenya walimpeleka nyumbani sababu alikuwa anafanya kazi. Tukajaribu mwenye ako hapa saa hii, ule naye ni goon, ule si mwanasiasa, ule ni mtu anajua mbwekse, jabare jabare, ati nimeramba tada sijui nini, mngoza tena. Sasa mimi nataka niambie Mr. Sakaja, maliza hii miaka 5, hii miaka 5, 2027 hiyo ofisi waachie Agnes Kagure, kwa sababu tukiangalia hii muda ya Agnes ametoka nje anataka kiti. Ukiangalia Agnes Kagure amesimama na Raila 2020, 2032, 2022 alisimama na Raila, lakini walimuibia. Unajua ameibiwa kama Raila, yeye pia amelia kama Raila. Sasa raundi pia tuhurumie Agnes Kagure, tumpatie kura. Na mimi nataka niwaambie for free, Agnes Kagure, kama wewe ni kijana mwenye uko hapa, unataka kusimama MCA, kuja nitafute pale nyuma ya tent. Agnes Kagure ako na chama yake inaitwa KPPP, atakupatia ticket. Bora utafute wenye wanakupigia kura, yeye atakusupport kila kitu, atakusupport t-shirt, atakusupport kila kitu. Kitu tunaomba tupigie umama kura. Hata juzi mmeona, angekuwa Agnes Kagure tungebeba hii kikombe. Wa vijana wangeenda wacheze na socks ama wangeenda wacheze na fulota. Si mama ndo aliwaletea nini hapa? Aliwaletea hapa viatu na kila kitu hapa, ndo vijana wakaenda wakachukua nini? Waenda wakachukua kikombe huko nini? Sasa saa hii tena unapata mtu mwingine anapinga. Bwana ndugu yenu na appreciate mtu akifanya mazuri. Ukiangalia Sakaja amekuwa hapa, yeye akikuja hapa leo Savana anapatia watu 10,000, watu wanang'ang'ania hapa. Watu wanapigana hadi meno inatoka. Lakini hakuna kitu amesaidia hii bunge. Kitu alisaidia tu nani kutubebea maiti kutupelekea huko Siaya peke yake. Hakuna kitu kingine ametusaidia maana. Na mimi nataka niwaambie venye ndugu yangu amewaambia, Agnes Kagure on Sunday atakuja hapa. Hiki kombe tukuingiza hapa. Na mseme kitu mnataka, atawafanyia. Biashara tutawaletea hapa maumbrella, kila kitu tutawaletea. Agnes Kagure ndio gavana wa Nairobi. Na kama huwezi zoea Agnes Kagure, enda ukae huko Uganda na Museveni. Enda ukae na Museveni huko, kwa sababu hata babu mwenyewe ameshakubali. Yaani atakuwa kingpin wa Waluhya, wa Wajaluo. Nikimalizia nataka kuingia mwenye anaweza toa William Samoei Ruto dakika tu moja speaker. Nataka niwaambie kitu moja. Unajua wewe ukipatiwa 2,000 ya William Samoei Ruto unasema William Samoei Ruto 10 bila break. Wewe ni mjinga. 2,000 hata huwezi lipa nyumba ya kibanda hapa chini. 2,000 unaingia kwa muno unakunywa inaisha. Unarudi kama umelewa. Lakini sasa Natembeya ameamua kukuja kutoa William Samoei Ruto, unapata Mluhya mwenye anatembea na kala hapa anapinga George Natembeya. Nyinyi mnataka aje Waluhya? Ni Waluhya wawa wamewekwa kulinda magorofa pale. Hata analinda ghorofa kama ile 6,000. Anawacha Mluhya mwanamke anaacha bibi bwana nyumbani, yeye anakuja kuoshea wanawake wa Maoria hapa masuruali. Anatembea anataka kuwatoa hapa, unapata tena mama Mluhya pia anapinga. Yaani mnataka aje Waluhya? Abaluhya mwenyewe kama rie. Sasa mimi nataka niwaambie Abaluhya muli basiru sana. Mukalukha Natembeya, Natembeya kura. Anatembea ndio president wa 2027. Unaona Natembeya tuwekala kumulyango kwa mama.
Abada bwana.
Asante.
Matin.